Na ndugu mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu ya Solema Media Channels, nakukaribisha tena katika chaneli yetu pendwa ya Solema ambayo tunakuletea masomo mbalimbali hasa yale yanayohusu simu yako, kompyuta yako pamoja na hata ya afya na ya mahusiano. Ni chaneli yako pendwa inayokupa masomo bora kwa afya yako na afya ya vifaa vyako. Katika siku ya leo nimekuletea somo moja zuri, jinsi ya kusoma SMS za mpenzi wako anayedanganya. Na unachotakiwa kukifanya kwanza, unatakiwa uingie YouTube kama unavyoona, kama ni mara yako ya kwanza. Kisha ukishaingia hapo, search hapa hivi, utaandika neno Solema, utaandika Solema. Hata ukitumia hapo Solema TV, hii ya kwanza kabisa yenye hii nembo, utaandika Solema Media Channels, nitakuletea kwenye nembo kama hii, na utaona video zetu nyingi kama hizi hapa na zingine ambazo tunaendelea kukuandalia. Lakini usisahau kubonyeza hapa hivi palipoandikwa subscribe kwenye hii button ya hapa, na utakuwa umejiunga na familia yetu ya Solema Media Channels. Basi nisipoteze muda, nikupeleke katika somo la leo na namna ya kusoma message za mpenzi wako bila yeye kujua WhatsApp. Lengo la hili somo sio kwa ajili ya kufundisha labda uhalifu au mambo yoyote yale, lakini ni kwa ajili ya usalama. Labda una mtoto wako na labda ungependa kujua anachokifanya, umemnunulia simu, sasa unataka kujua anachokifanya. Unachotakiwa kukifanya kwanza kabisa, unatakiwa uje hapa. Na unaona hapo kuna WhatsApp. Hapo ni kwenye laptop yako umedownload WhatsApp, na video ya hii hapa namna ya kudownload WhatsApp kwenye laptop yako ipo YouTube, nitakuwekea link yake baada ya video hii hapo chini kwenye description utaikuta. Utakuwa fungua WhatsApp kwenye simu yako kama unavyoona. Ukishafungua WhatsApp kwenye PC yako, utatakiwa pia uje kwenye simu yake, kama unavyoona hapa. Na ukishafungua kwenye simu yake, sehemu unayotakiwa kuja, unatakiwa uje kwenye hizi doti tatu hizi hapa. Hizi hapa. Utashuka chini mpaka palipoandikwa, nimefanya hivi ili uweze kuona. Utashuka chini mpaka palipoandikwa linked device hapo, na unavyoona hakuna linked device yoyote. Sasa hii ni kwenye simu yake yeye unayetaka kusoma SMS zake. Utakuja ubonyeze hiyo hii hapa link device, afu utaweka password zako kama ni za fingerprint, kama ni sema hii hapa sasa mpaka password zake yeye mwenyewe. Sasa ukishajaza password na hizo imekuletea kuscan, afu utarudi kwenye WhatsApp yako kwenye PC uliofungua, uta get started. Na hisi unaona kodi umeletewa hapo. Sasa kwenye simu yako ulifungua link device ambayo ndio hii hapa utakuwa uscan. Utascan hiyo kodi hiyo kama unavyoona, na hiyo kodi utascan kwa kutumia simu ya mtu unayetaka kusoma SMS zake, sio simu yako. Na kama unavyoona meseji zake zote, WhatsApp yake hii hapo imeshahamia huku kwetu na unavyoona. Na kwa hiyo inakuwa ni rahisi sana kama unavyoona, labda hapo WhatsApp group zake hizo hapo, na picha anazotumiwa zote unaweza kuziona, status unaweza kuangalia status zote ambazo za watu marafiki zake. Labda nitoke hapo kwa muda, lakini lengo la hii video sio kukuelekeza au kwenda kinyume. Ni lengo lake ni kukuelekeza jinsi ya kutunza pamoja na kuwa na usalama zaidi. Hasa una mtoto wako umemnunulia simu, unataka umcontrol vitu gani anavyovitumia au utakojua anafanya kitu gani. Kwa hiyo unatakiwa ufanye hivyo ambavyo tumekuelekeza. Utakuja WhatsApp ya kwenye simu yake, upande wa kulia mwa simu kuna vidoti vitatu ambavyo wengi tumevizoea. Shuka, ukishavibonyeza tafuta palipoandikwa link devices, na link devices itafungukia kama unavyoona. Ukishaibonyeza itakuja kama hii hapa. Utabonyeza hiyo link device, na ukishaichagua hapo moja kwa moja pa link device itafunguka pale ambapo itakupa uwezo wa wewe kulink na device nyingine. Hii hapa nimeelekeza kwa kutumia jinsi ya kulink na PC au laptop au kompyuta yoyote. Lakini pia kadri siku zinavyozidi kwenda nitakuelekeza jinsi kuilink na simu yako mwenyewe. Lakini unaweza kusoma SMS zake kwenye kompyuta yako, laptop yako bila yeye kujua. Na hii hapa mpenzi wako hata kama alikudanganya, lakini unaona message zote ambazo mtu amechat unaweza ukaziona. Labda hakudanganya, message zote ambazo zimetumwa na ambazo zimepokelewa utakuwa unaziona. Labda mfano kama hizo hapo, unaona hapo ni group, magroup yake yote na chatting zake utakuwa unaziona, na labda hiyo hapo pia. Kwa hiyo ni rahisi tu hivyo. Kwa hiyo guys, ila changamoto ya hii system ni kwamba mtu akikutoa, labda ulikuwa umemlink unasoma message zake akagundua, ana uwezo wa kutoa na usione message zake. Kama ukiangalia hapo hivi, ukiangalia hapo kwenye WhatsApp message zake tunaweza tukasoma message na hata sisi tunaweza kuchat na mtu huyo, labda ni chat na huyo hapa hivi kwenye PC. Hii ni mikono yangu na nina type kwenye PC. Nataka nimwandikie vipi kaka. Naona nimeweza kumtumia message kwa kutumia laptop yangu na akijibu nitaona, lakini pia message yoyote atakayo chat nitakuwa naiona. Kwa mfano, nirudi kwenye simu ambayo nimetumia kuconnectia ili kuona jinsi anavyoweza kuchati. Labda katuma message na hapo hapo umeona sasa hivi tu message imeingia kwamba habari za wewe, amemtumia mtu na yuko online. Kwa hiyo huyo mtu atakapokuwa anamjibu huyo hapa yuko online kama unavyoona. Kadri atakapokuwa anajibiwa na huyo mtu, una uwezo wa kusoma. So changamoto ya hii system ni kwamba akifuta message na wewe kwako inafutika, uwezi ukaiona. Lakini pia akigundua unasoma, mtu anasoma message zake, anaweza akaiondoa kiurahisi sana. Kama jinsi ulivyounganisha ndivyo hivyo hivyo utaondoa. Atakuja pale pale kwenye vidoti vitatu, atabonyeza link device na atachagua hii ya chini. Lakini ndio hivyo, unaweza kusoma message za mtu yeyote yule kwa kuunganisha simu yake na kucontrol na kujua na chat na watu wa aina gani na ana mipango gani dhidi yako. Karibu sana kwa somo linalokuja, na katika kipindi kinachokuja nitakuelekeza namna ya kuondoa simu zako kama mtu amehack WhatsApp yako na anaweza kusoma WhatsApp message zako. Basi nitakuelekeza namna ya kuondoa mtu aliye hack WhatsApp yako na asiendelee kusoma message zako. Nikushukuru kwa muda wako, lakini pia nikusihi uweze kusubscribe kwa ajili ya masomo mengi yanayokuja hivi punde.